Wadau wa elimu na wale wanaoshughulika na masuala ya wasichana katika kaunti ya Homa Bay wana wasiwasi kuhusiana na idadi ya wasichana wanaopachikwa mimba za mapema katika eneo hilo. Hofu hiyo sasa imelazimu kubuniwa kwa mbinu za pamoja ili kutoa hamasisho kwa wasichana hao. Mwanahabari wetu James Latano anatuarifu mengi.
Hali ambayo inawatia wadau wasiwasi kaunti hii ya Homa Bay, huku wasichana ambao wanaendelea kuathirika pakubwa ni wale wanaotoka vijijini.
January to December, wasichana 10,116 walitiwa mimba, na kati ya hao 10,000, 1,711 ni wasichana kati ya miaka 10 na 14.
Ni wasiwasi ambayo sasa imewalazimu maafisa wa utawala kujikuna kichwa. Kaunti ya Homa Bay kupitia Wizara ya Afya ikianzisha ushirikiano na shirika lisilo la serikali la Path International kutoa nafasa mashinani.
And we also extend this thank you to the people of America who have been working with us, and the area where they are working, following young girls and helping them to keep off pregnancy and also keep off HIV AIDS. This is very important for us.
This is what ensures that we'll continue offering to the people of the county and the people of the country, while on a larger level, in terms of delivery of health services. So this really demonstrates what public-private partnership may be. And as our country director has spoken, there's lots of projects, many other projects that we are doing as Path Kenya and the county of Homa Bay.
Sekta ya afya katika kaunti ya Homa Bay kuna wingi wa matumaini kwamba italeta manufaa kwa wasichana haswa wanaotoka vijijini. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.